Naomba fungua Isaya sura ile ya 10 mstari wa 27. Isaya sura ya 10 mstari ule wa 27. Isaya anaandika hivi: tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Naomba nisikilize. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Amen. Jioni ya leo naomba nizungumzie juu ya majira ya Mungu kuondoa mzigo begani mwako. Majira ya Mungu kuondoa mzigo begani mwako. Huyu ni Isaya anaongea haya mambo juu ya Israeli. Hapa hawajachukuliwa kwenda Babeli. Jana nilizungumza ya kwamba walipoonywa Israeli yote kaskazini na Yuda upande wa kusini, walipokaidi, Mungu aliruhusu mapigo juu yao. Hasa umefika wakati huyo huyo Mungu anaiambia Ashuru usijivune, anaiambia Babeli usijivune. Sasa anasema wakati huo mzigo wake utaondolewa begani mwako. Yaani huyu ni Israeli, amebeba mzigo sio wa kwake, amebeba kazi sio ya kwake, amepewa utumishi usio wa kwake, na yeye amekuwa mtumwa. Nyumba zake zimechukuliwa, mashamba yake yamechukuliwa, mifugo yake imechukuliwa. Kumbuka nilikwambia jana, hawa watu walipochukuliwa kwenda Babeli, wale wana wote wazuri, wasomi, zile familia, naomba urudishe ulipokuwa umeweka, wale watoto wa familia njema wazuri, kina Danieli, kina Mishaeli, kina Azaria na Hanania na kina Ezekieli, wote wakachukuliwa kwenda Babeli. Ezekieli yeye mwenyewe anachukuliwa na miaka 10 na kitu, wote wanaenda Babeli. Yerusalemu imebaki haina watu wa maana, wamebaki uzao mchache, wamebaki watu maskini, wamebaki watu wasioeleweka. Nyumba ya Mungu imebaki wazi. Hawa wote wenye uwezo, familia za kifalme, familia ambazo ni wasomi, wote wamechukuliwa kwenda Babeli. Miaka 70 wanatumikishwa. Nitaangusha tu kaka. Nashukuru kwa kunikumbuka. Sijui kama unaweza kuibana, uibane. Wote wamekwenda Babeli, wametumikishwa miaka 70. Na huku nyumbani Wakaldayo na Wababeli wametawala Yerusalemu. Mashamba yao Wayahudi wanalima, wao watozwe kodi. Miti ni ya kwao, wakichana mbao watoe kodi. Visima ni vya kwao, ili wachote maji watoe kodi. Majira yamefika. Bwana anasema kwa kinywa cha nabii Isaya, hata itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondolewa begani mwako na nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Hii ni jioni ya watu wa Nkinga. Natangaza kila mzigo ulio juu ya bega la mtu yeyote lazima uharibiwe, na kila aliye na Yesu na apige makofi mengi. Mwambie mwenzako imetosha. Naomba vyombo tafadhali, napata shida huko. Mwambie mwenzako imetosha. Hivi naongea na wananchi eh? Mwambie jirani yako imetosha. Mashamba ni ya kwetu, ardhi ni ya kwetu, visima ni vya kwetu, lakini tuvitolee kodi kwa watu wasio wazawa. Allah, mashamba ni ya kwetu halafu tukodishwe. Hii ya wapi? Visima ni vya babu zetu, baba zetu, leo tutozwe kodi kuchota maji. Imetosha. Muda wa mzigo kuondolewa begani mwako umefika. Majira ya ukombozi ni sasa. Majira yalipofika, Mfalme Koresh anaruhusu Israeli itoke mikononi mwa Babeli, nao wakarudi. Wameambiwa utumwani, imbeni nyimbo za kule Sayuni. Wanasema hatuwezi kuimba nyimbo za Sayuni, bado tuko utumwani. Kuna watu wanasema ngoja niende kunywa pombe alafu nifarijike. Utafarijika, wewe ni mtumwa. Ngoja niongeze wake watatu, si ndio unaongeza matatizo? Ngoja niongeze wanaume watano, hayo si matatizo? Na wanawake wasikizwa janja kuliko kawaida. Niseme nisiseme? Kama uko hapa leo, ule mzigo unaondolewa. Pengine hapa Nkinga wapo, kule Bongo hapo, ameolewa lakini ana wanaume watatu. Yuko mme wa ndoa, yuko mme ambaye ana pochi, alafu yuko mwanaume ambaye ni handsome. Na hao wawili watatu, kila mmoja ana bajeti yake. Huo ni utumwa. Binti alali nyumbani, kijana alali nyumbani, mwanaume akae nyumbani akatulia. Ule ni utumwa, ni mzigo. Watu wamebeba mizigo sio ya kwao, na hii ni roho ya adui imetenda kazi, imeharibu taifa, imeharibu wamama, imeharibu vijana wetu wa kiume na wa kike, imeharibu. Siku moja amekuja binti ametoka Shinyanga kuja Ushirombo kuja kufanyia maombezi. Tumeingia ofisini kuja kumwombea, ananiambia mimi ni jini. Mko ngapi? Ananiambia tuko 3000. Kama huna Mungu si utakesha siku 7 unakemea pepo. Nikamwambia nitawatoa kwa makundi. Kundi 1000 liondoke, kundi la 2000 liondoke, kundi la 800 liondoke, nataka mbaki 7. Anabaki 7. Nauliza mkuu wenu nani? Sema jini Makata. Kazi yenu nini? Kazi yetu ni kuharibu ndoa. Inakuwaje? Tunaweza tukaingia ndani ya mwanaume, tunachukua macho yake, halafu tukipeleka mbele ya mke wake, akimwangalia mke wake, hata kama ametoka jana kwenye shela, anakaona ni kazee, mashavu yamejivuta. Mwangalie mwenzako, vipi uso wake umejivuta? Hello? Hayo ndiyo macho ya dhambi. Nikamwambia imekuwaje? Anasema hata hapa nilipo mimi niko mtu, halafu niko mti, sehemu nyingine ni ng'ombe, nina kwato. Nikamwambia utafyatuka tu, njia uliyoijia unaijua, utachomoka tu. Yupo Yesu aliye hai, aliyesulubiwa, ndio maana amekuja duniani. Anasema njooni msumbukao. Haleluya! Usiteseke tena mwanangu. Shetani ametesa ndoa yako, shetani ametesa watoto wako, huna amani, unajuta kwa nini ulichukua mimba. Hizo ni kazi za adui. Umesomesha mtoto wako leo hashikiki, hizo ni kazi za adui. Nikamuuliza kazi zenu zingine nini? Naambia kazi zetu sisi ni kuiba pesa. Inakuwaje? Tunaweza kuingia kwenye duka la mtu na tukachukua pesa, sijui. Ukiangalia mali unayouza inaenda sana na pesa inaingia, Ile unapoweka kwenye chombo, kumbe tayari kuna mtu anachukua pesa. Nikamwambia ameiba sana, ndio. Na sasa sema hapa sasa tunaona moto unawaka. Moto umewaka. Na leo natamani viwete watembee mahali hapa, vipofu apate kuona, viziwi apate kusikia, tasa wapokee watoto, waliofungwa wafunguliwe kwao, maana haya ni majira ya watu kulegezewa nira zao, na kila nira iliyokuwa juu ya mtu, nasema kwa jina la Yesu na ivunjike. Wako wapi watu wa Nkinga wanatamani kusambaratisha vituo vya majini, vituo vya wachawi, vituo vya waganga, vituo vya kichawi, na kila aliye hai na apige makofi kwa Yesu aliye hai. Umejenga nyumba na utamani kuiacha. Nyumba ni ya kwako lakini unatamani kuiacha. Godoro ni la kwako lakini unatamani kuliacha. Kitanda ni cha kwako lakini unatamani kukiacha. Usiku kucha mateso, hakuna amani, vurugu ni kuu ndani ya nyumba yako. Wewe mwenyewe ni shahidi, sura yake rohoni sio, lakini hayo kupangwa na Mungu. Adui amechukua maisha yako, ameweka kwenye madhabahu yake. Kwa hiyo anakutumikisha vile kama ana remote control kuendesha maisha yako. Leo natangaza kwa mafuta kinabii, majira ya kutumikishwa na adui yamekwisha. Nasema Nkinga, majira ya kubebeshwa mizigo isiyo ya kwetu imekwisha. Wako hapo mama, wale mnateswa na waume zenu, wale waume wametekwa mahali, ndio maana wanakuona wewe kama umezeka. Wakati anakuoa, wakati anakuchumbia, hawezi kula, hawezi kula. Mwanaume anakuambia naomba nisubiri, na anasema ndio baba, ngoja nikusubiri dadi. Ilikomea wapi? Muulize mwenzako, hiyo dadi ilikomea wapi? Anasema ilisha wapi? Halo? Hamli bila kuwepo wote mezani. Tena mkila mnalishana kama makinda ya ndege na mama. Halo? Wanalishana kama makinda na mama. Mmoja anachukua mwingine anamlisha, anabadilishana. Kitembe anakwambia, yani dada nakupenda kuliko maelezo. Wewe ndio mwanamke. Moyo ulishaishia kwake. Leo ile imeenda wapi? Kuna mateka imetokea. Mwanamke analia jikoni, baba sebuleni, ikiwezekana kwenye banda la kuku. Hayo ni mateka. Hiyo ni nira. Hiyo ni nira. Hilo ni gereza. Hicho ni kifungo. Hiyo ni minyororo. Natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, kila mkatale na ukatike leo. Nasema kila mkatale na ukatike leo. Mwambie jirani yako imetosha sasa. Mwambie jirani yako imetosha sasa. Sema watoto wangu wameteseka vya kutosha. Haya ni majira ya Israeli kuondoka. Mtu wa media, naomba urudi chini kidogo, nashuka huko, kuna wananchi wanisikia hapa. Nafuata huko. Bado niko super bana. Vipi wewe? Haleluya! Nasema haleluya! Nasema haleluya! Nasema haleluya! Ni majira ya Nkinga, watu wako wakombolewe, watolewe kwenye mikatale ya uchawi, kwenye mikatale ya ulevi, kwenye mikatale ya ukahaba. Haya ni majira ya watu wa Nkinga. Natangaza kwa mafuta kinabii, kila nira juu ya bega lako, kila nira juu ya maisha yako, kila nira juu ya watoto wako na ikatike, na kila mwenye uhai nasema amina. Israeli wameteswa, wamebebeshwa mizigo mizito. Israeli wameteswa, wamebebeshwa mizigo mizito. Nabii Isaya anasema hata itakuwa wakati ule nira iliyokuwa juu ya bega lako itaondolewa, na mzigo uliobebeshwa ambao sio wa kwako utaondolewa. Roho ya mateso itaondolewa, roho ya giza itaondolewa, roho ya mauti itaondolewa, na kile aliye hai nasema amen.
Niseme nisiseme? Nirudi jukwani nikae hapa. Ana kule. Hebu mwambie mwenzako level city. Sema level city. Mwambie niko level city. Maana yake kama uko level city, hakuna city ya ziada. Maana umejaa, umesheheni, nafasi Yesu amechukua yote, maisha yako yote kwa Yesu aliye hai. Hello? Kwa nini uteseke? Kwa nini uteswe na hayo magonjwa? Kwa nini uteswe na hiyo kansa? Kwa nini uteswe na huo ukimwi? Kwa nini? Yesu anakuja kukuweka huru. Yesu anakuja kukuweka huru. Yesu anakuja kukuokoa. Yesu anakuja kukuponya. Natangaza kama Mungu alivyomtuma malaika kwenda Sodoma na Gomora, akaiambia Sodoma inakuja kuangamizwa. Lutu naye akasimama akawaambia wenyeji wa Sodoma, Sodoma inakuja kuangamizwa. Akaonekana kama anacheza. Kesho yake asubuhi malaika wakamshika, wakamwondosha, wakamwambia usigeuke nyuma wala usisimame katika bonde hili mahali popote, jiponye nafsi yako mlimani. Mwanamke jiponye. Mume wako anakuambia, ukiokoka kwani utaenda kuolewa na mchungaji? Wewe niambie, sisi tunaoa wake watano. Sina Debora hapo chuma hapo kinanitosha. Na mimi mwenyewe ni chuma. Halo? Anasema ukiokoka utakuwa mshamba, mlala hoi. Hivi ukiitwa mlala hoi utanijia mimi hapa. Labda una virus, wapangaji kwenye ghorofa walipi kodi. Halo? Nina hasira mwaka huu, mkutano huu, maana nahubiri sijui itakuwaje mwaka ujao. Nasema kinga ikombolewe, ile minyororo ya giza itoke shingoni mwa watu, na kila mwenye uhai na aseme amina. Umelala kitandani miaka 38, hakuna anayekuona. Mume wako alikupenda bado unachanua, kitembea akakuona unafaa. Leo umeugua na kuona ufai, leo umezeka na kuona ufai. Hayo mwanamke wapi kifua chake kilishaharibika? Nani aliyemzalisha watoto kama sio mume wako? Wewe jioni ya leo nina hasira, nasema kinga ikombolewe, na kila anayenisikia jioni ya leo ni jioni ya kulegezwa nira katika shingo ya kila mwanamume. Unanielewa? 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 Maisha yake yamepinda. Shetani amechukua maisha yako, ukoo wako umechukuliwa, umeingizwa kwenye hesabu. Ndio maana kila mwaka lazima mzike mtu. Hivi hapa juzi tumetoka kuzika, na hapo ulipo bahati mbaya una taarifa ndugu yako yuko tabani. Nani ataokoa ukoo wako? Nani auponye ukoo wako? Nani atasaidia ukoo wako? Lazima asimame moja leo kwenye ukoo aseme mimi nakubali kile kitovu cha magonjwa na zile laana kitakatwa katika ukoo wako. Kama mtu mmoja amenielewa na apige makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Kila mzigo utaondolewa. Yesu akamkuta mama moja, mtu mmoja amelala pale kwenye birika pale la Siloam, akamkuta hali mbaya, ndugu zako amemtenga, wanakupenda ungali hai na una fedha. Kama una fedha, hata wale wa mbali watasingizia. Unajua bibi wa bibi wa bibi wa bibi wa bibi wa bibi yako wa bibi yake na bibi yake, huo ni ukoo au ni kabila? Huo ni ukoo au ni kabila? Hivyo ni kabila au ni taifa? Yaani yote hiyo na kubembeleza tu ili uonekane wewe mko ukoo moja, muonekane kwamba nyinyi wote mmetoka kwa babu moja, ili apate pesa kutoka mikononi mwako. Siku ukiharibikiwa, nenda kaambia naomba mchango wa kwenda KCMC. Nenda kaambia naomba mchango kwenda Bugando. Utakwambia kila nyumba ina namba yake. Kila mmoja bebe nini? Mzigo wake. Ile bibi wa bibi wa bibi wa bibi yako imekomea wapi?
Iliishia wapi? Nasema Yesu Kristo iguse nyumba yako. Yesu akamkuta yule mtu amelala, akamwambia inuka usimame. Inu, akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Anasema, Bwana, ni nani atanibeba mimi nitie katika birika hii? Maana maji yanapochemka, malaika akija akiingia, yule wa kwanza ndiye anayepona, mimi hapa siwezi. Yesu hajakuuliza utoe yale maelezo. Wataka kuwa mzima? Wakaja wa Sabato wakamwambia, nani amekuruhusu kubeba godoro hili leo siku ya Sabato? Akamwambia neno moja, aliyenifanya kuwa mzima ndiye ameniamuru mimi nibebe godoro. Wanamuuliza, imekuwaje? Siku moja nyingine akakutana na kipofu, anapiga kelele, akapiga kelele. Yesu akasimama, akatema mate chini, akaweka kwenye macho yake, akamwambia nenda kanawe katika birika la Siloam. Aliponawa, akasema naona kama vile watu miti inakwenda mbio sana, yani naona spidi ya watu akitembea ni kama miti. Yesu akaona hiyo spidi iko over, ni zaidi ya 180. Akamwambia njoo ili tuweke spidi governor. Karekebisha. Aliporekebisha akamwambia unaona nini? Akasema ninaona watu. Jioni ya leo ona. Jioni ya leo ni jioni ya kuona. Wakaondoka wakaenda wakamuuliza Sabato, nani amekufanya kuwa mzima? Akamwambia ni Yesu. Yesu sisi hatumjui. Yesu sisi hatumjui. Wewe unasemaje juu yake? Akamwambia ni nabii, maana ameponya. Amekuponyaje? Alitema mate ardhini, kakoroga tope, akanitia kwenye macho, nikaenda kunawa na sasa naona. Ah, hivi inawezekana? Hebu aleteni wazazi. Wazazi alikuja. Tuambieni mtoto wenu. Nao akairuka kiunzi akamwambia, muulizeni tu. Yeye ni mtu mzima. Ajisemee. Yeye ni mtu mzima. Wakaenda wakamuuliza, hivi tunaomba tuambie alikuponyaje? Hivi nimekwisha kuambia hivi, alitema mate ardhini akanipaka nikanawa na sasa naona. Mbona mwaliuliza na nyinyi mwataka kuwa wanafunzi wake? Hii sisi hatujui ni mwenye dhambi. Anawaambia kama ni mwenye dhambi imekuwaje ameniponya macho yangu? Mimi najua neno moja, mtu mwenye dhambi asikilizwi na Mungu. Yaani ni kipofu macho, lakini ndani yuko hai, anawapiga injili Wayahudi. Wakamwambia, wewe unataka kutuhubiri nini wewe? Sisi tunajua huyu ajui atokako. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo tunaenda birika la Siloam, na kila mkatale ukatike, na kila mnyororo ukatike, na kila dhambi ikatike. Asiyeona leo aone. Mwambie jirani yako changamkia tena jioni ya leo. Mwambie tena changamkia tena. Anasemaje? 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 Biashara ni asubuhi, alafu jioni mahesabu. Hii ni saa ya kuokoka. Baada ya hapo uzima milele, na watu wote wankinga, wote pigeni makofi kwa Yesu aliye hai. 1 2 3 hiyo. Ukiokoka utatulia. Ukiokoka utastarehe. Ukiokoka utapata amani. Nikaenda kuhubiri Kahama kijijini kule, anaitwa wapi kule? Bulige. Nikakutana na binti moja. Mimi sijui hili wala lile. Nikamwombea. Kesho yake anakuja kwenye mkutano kama huu. Ananiambia mkutano ulikuwa wa kwangu. Tangu nimeoana na mume wangu kulala kwenye godoro haiwezekani. Angalia wachawi walivyo na wivu. Usidhani mafanikio yako ulionayo, kila anayekuja na tabasamu mbele ya uso wako ndivyo alivyo rohoni. Sivyo. Sivyo. Si kila anayecheka naye ndivyo alivyo rohoni. Usiamini mtu yeyote chini ya jua. Mwamini Yesu Kristo peke yake na ujiamini wewe rohoni kama mtu uliyokombolewa. Unanielewa? Nami napenda nikwambie, Yesu aliyeniokoa na Yesu aliyeokoa wengine yupo kwenye viwanja hivi. Unaenda kutuliwa mzigo wako, unaenda kuondolewa mzigo wako. Kuna watu wamekupigia hesabu na hivi unajua kuoga. Wewe ni tenda ya bucha kwenye bucha za wachawi. Si hutaki kuokoka.
Subiri watakapokutembelea wachawi utaelewa Yesu ni nani. Niulize mimi hapa niliyekutana na wachawi zaidi ya mara 5. Siku nimewasimanga kwenye msiba, wameloga mama moja, wakanifuata usiku saa 10. Ikairu, mwili wote ukafa ganzi, midomo yote kama umepiga super glue. Huwezi kuinua mguu mmoja kama vile umefunga, spika yote iko mguuni, huwezi. Alafu nyumba ni ya vyumba vitatu, nimelala peke yangu, baba amelala kwenye nyumba kubwa huko, niko peke yangu. Unaweza ukasahau Yesu kaanza kuita baba. Nikarejea, si niliwaambia hawa watu waje? Kwa hiyo leo mimi ndio naenda kwa msukule. Alafu njembe iko tu pale, ina hema na mimi na hema. Siwezi kufumbua mdomo na yenyewe hawezi kunisogea. Mungu ameshapiga break. Nasema kila kitu kipigwe break kwako. Nasema break kwako. Break kwako. Na Mungu akitia timu hakuna anga litakalosimama likamilikiwa na uchawi. Na Yesu ametia timu mwaka huu. Yesu ametia break mahali hapa, hakuna cha uchawi wala ndugu yake jini. Tukabaki wawili tunatazamana, nani aanzishe mpira huko center? Jamani, napumua tu na mimi napumua, alafu halina nguo, nimevaa magunia. Tena nguo zenyewe ni kwa ajili ya haki za binadamu tu basi. Tuko tunaangalia nao, kifua kiko wazi, alafu nili njemba ya bibi fulani hivi inaniangalia namna, alafu hapa haina pua. Wanaume wewe, kikutana na mchumba hana pua inakuwaje hapo? Si mpaka Bwana nene wazi wazi eh? Hello? Tukabaki tunaangaliana, nani anzishe? Kasema sasa leo ni leo. Lina hema na mimi na hema. Au! Nikitaka kufumbua mdomo, mdomo umepigwa super glue. Nikasema huu mzigo hivi leo mimi mtoto wa Mzee Ngai ndio naenda kwa msukule leo. Njema imekaa inaniangalia, mwili mzima ina manyoya meupe kama aliyepaka poda. Alafu akikuangalia macho ni makali kama mnyama aliyepigwa tochi gizani. Tunaangalia namna hii. Yupo Bwana asiyepigwa spaguru. Yupo Bwana asiyezuiwa hapa. Yupo ambaye hawezi kushona hapa. Hata wengine wangenyamaza, yuko ndani, yeye huwa halali. Huyu anaitwa Roho Mtakatifu ndani ya roho za watu wa Mungu. Yeye asinzii. Roho akaanza kuniombea ndani. Nikaanza kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baadaye yani ni kama hende linapiga namna hii. Baadaye nikapata nguvu pao. Nikamwambia kwa jina la Yesu. Alichukuliwa mbele ya macho yangu namna hii, kapelekwa wima nyumba hivi, kagonga juu kwenye kenchi, alafu akaja akarudishwa chini. Palikuwa pazuri. Pao! Akapiga yoye. Uwe! Umekosea behewa. Kama ni bafu umekosea. Kama ni chumba umekosea. Kama ni tiketi umeliwa. Yesu anaokoa na kila mzigo uwekwe chini leo. Haleluya! Yako matumaini kwake yeye aminie. Ukiamini Yesu atafanya mambo kwako. Umeme ulienda. Yesu atafanya mambo kwako. Kuna watu wana shida hapa. Ndoa zenu zimetekwa, zimezikwa makaburini. Mume wako amechukuliwa, amezikwa makaburini. Kwani mkuona kwenye GV juzi, wiki 2-3 zilizopita kilichotokea Mwanza? Mtoto amefariki, wamezika sijui ni Sengerema, sijui Kwimba. Sengerema. Haya, wamezika, baba na mama wanashuhudia, wanalia, mtoto wetu mwamba wenye imara, wakazika. Baada ya siku chache mtoto anasikika yuko kitoka roundabout wapi pale Mwanza? Usagara. Senta inayofuata kubwa pale Misungu inaenda mbele. No. Kama unakuja Shinyanga, Gungumalwa, kama ulikuwepo Gungumalwa, mtoto anaonekana kule. Wazazi kwenda wanamkuta ni mtoto wao ambaye alishazikwa.
Na rambirambi zikatolewa na matanga yakakaliwa na watu wakakaa kikao, wakatawanyika ukoo. Ni mwanao, wanaangalia na picha, huyu tulishazika, leo anamleta yuko hai. Kuomba kibali, twende tufukue kaburi. Kufukua kaburi, toa jeneza ile. Kufungua jeneza, wanakuta sio mtoto wao. Wakimwangalia wakwao ni mzima, lakini huyu alikuwa wakwao wakati wanazika. Sikiliza nikwambie, unajua ni nini kinachofanyika? Wachawi mtandao wao ni mkubwa kuliko unavyofikiri wewe, na wanafanya kazi kuliko unavyofikiri wewe. Ukizubaa utakwenda na maji. Sasa wanachofanya ni hiki, watachukua maiti toka Nkinga wanaipeleka Sengerema au popote, watamlaza yule maiti hapa, wanamchukua mtu mzima wanaweka hapa, wanachukua kamera yao, huyu ni maiti hapa, huyu ni mzima, wanaweka kamera yao hapa, wanavuta sura ya aliye hai inaangukia kwa aliyekufa. Mnaona huyu ndiye, lakini mtu wenu ni mzima, ameenda kufanya kazi. Halo? Unajiuliza hayo uliyofahamia wapi? We tumika na Mungu uone utakapopata siri, watasalimisha siri zao wao wenyewe. Haleluya! Leo kila nira ivunjike. Hebu sema kwa kutiwa mafuta, kila nira itavunjika. Wangapi wanasema kila nira ivunjike usiku wa leo mahali hapa? Tuko tayari Yesu atende kazi hapa usiku wa leo. Hebu simama, njoo, kimbia, njoo hapa. Ende nyumbani wewe. Wewe mama wewe, usiende nyumbani. Njoo niombe pamoja na wewe. Sogeeni mbele zaidi. Elishadai, fanya haraka hapa, njoo hapa. Elishadai, kaa mbele hapa. Elishadai, mbona mnatembea polepole hivyo? Kaa mbele hapa. Kaeni kwa mstari hapa. Fanya haraka. Ndio. Wewe tembea, fanya haraka. Kuna watu umeonewa na adui. Kuna watu umemezeshwa hirizi za kichawi. Si niliwapa ushuhuda mwaka jana mahali hapa, jinsi binti alivyojifungua hirizi kanisani kubwa kuliko hii ngumi. Kuna watu, kuna vitu ndani ya miili yenu iko shida. Nyinyi msiende nyumbani. Tembeni, ingieni, tokeni kule, tembea. Na wale walioko kule tembea, njoo hapa. Sionyeshi video hapa, njoo tembea. Wewe hujui siku zako zimepigiwa hesabu. Huu ni wakati wa neema. Nyinyi vijana wenyeji mliovaa sare, tembea huko, ache wale waende wao. Kuna watu wameandikiwa hayo, acha yatimize. Tembea tu, njoo. Sogeni wanangu hivi zaidi, sogea, step. Move more again. Yes. Mama mliokaa kule kwenye viti, simameni. Kama yuko mgonjwa, kama yuko kipofu, yeye asiyeona, naomba akaribie, ajiandae. Yesu anaenda kufanya mambo makubwa. Kwa sababu ya kutiwa mafuta, nira za adui zako natangaza leo kupasuka. Maono uliyopata ni makubwa mno. Umeteseka. Take this away. Take it. Ondoa. Mateso yako uliyokutana ni makubwa mno. Shetani amekupigia deki. Shetani amechafua maisha yako. Na msema Yesu aliye hai, aliyenifuata mimi chumbani kwangu usiku tarehe 18 mwezi wa 7, siku ya Ijumaa, mbingu zilipofunguka wazi, viumbe wenye mbawa nzuri wanang'aa kuliko mwanga wa umeme, lakini hawaumizi macho. Tangu siku hiyo mpaka leo hii ninapozungumza, sisikii kuchoka. Ujana wangu wote nimetumika kwa Yesu. Hapa mahali nimetumia maisha yangu kwenda disco, maisha yangu kuvuta bangi, maisha yangu madawa ya kulevya. Leo hii Tanzania mnaenda kuwaweka wapo watoto wa kiume. Dhambi inayoshamiri, dhambi ya Sodoma na Gomora, Dhambi hii, dhambi ya ushoga, na watu wamekaa wamefumbia macho, wanasema ni maamuzi yao, wanasema ni kawaida ya binadamu. Haya ni marudio. Ndio maana Sodoma na Gomora Mungu alifuta dhambi hii ilikuwepo. Wakazini na mijusi, wakazini na ndege, wakazini na mbwa, wakazini na watoto wao, wakazini na wazazi wao. Please, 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 please. Mweke huku, mweke hapa, mweke hapa. Yesu aliyetoka katika wafu atende muujiza.